Nimechoshwa na mambo ya mtaani, yaani bora aje. Mimi nimechoka bwana.
Habari yako?
Salama za wewe?
Safi, unaendeleaje?
Jambo, sijui wewe.
Ah, salama. Naona unatoatoa majani haya.
Naweka vizuri.
Eh, niambie.
Nimechoka hizi habari za mtaani. Kila ninapopita naonyeshwa mimi kidole. Nataka tu niambie huo, yaani hayo maneno watu wananiongelea huko mtaani. Nataka uniambie ukweli wake kaka, mimi nimechoka.
Ah, ukweli gani sasa? Tatizo nini? Niambie, niweke wazi, niambie ukweli.
Wewe kakaangu au sio kakaangu?
Si watu, naomba nisikilize. Unajua kuna wazazi wengi sana hapa mitaani wanawatelekeza watoto wao. Si umeelewa? Yaani usione watu mama zao wanawaacha watoto wanatangatanga mitaani. Wengine hata sehemu ya kulala hawana.
Eh, kaka, maana mimi nimechoka tu na hizo habari.
Naomba nisikilize swali. Yaani maisha ni magumu sana katika hii nchi. Sawa? Na kila kitu kinatakiwa kila mtu afanye kitu kwa akili sana. Mimi kutoe hofu. Najua nataka kujua ukweli. Naomba nikikwambia ukweli uniamini. Na sasa hivi ndo nimeingia hapa sijaoga. Alafu isitoshe nimechoka, nimetoka kazini. Sijapumzika. Nisipokuambia ukweli wewe unafikiri tutaishi vipi? Wewe binadamu unataka kujua haki zako.
Eh.
Basi baadaye nifuate, tutakuja kukwambia.
Basi sawa, ngoja niende hapo gengeni.
Unaenda gengeni?
Eh.
Haya sawa, nenda sawa.
Baadaye.
Haya sawa. Lakini usi watu nikimwambia ukweli atanielewa kweli? Au simwambie? Hakika ibidi mwambie ukweli tu. Basi nitakuwa natongwa maji kwenye kinywa. Hiyo hali halisi.